Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Ninayo majina hapa ya wabunge ambao wameomba ufafanuzi. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata fursa ya kuuliza masuala ya kisera katika Wizara hii ya Madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa na Wizara ya Madini kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Na hususan sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa sana katika sekta hii ya madini. Lakini katika uwekezaji huu kuna maeneo ambayo sasa hivi wanayatwaa kwa ajili ya uchimbaji wa rare mineral hub, hususan na kwangu kule kwangu Kigamboni. Lakini changamoto imekuwa ni mchakato wa utoaji wa ardhi mpaka kuja kuvuna yale madini, na wananchi wamekuwa wanataabika kwa muda mrefu sana. Sasa nitaka nimuulize Mheshimiwa Waziri, wamejipangaje kimkakati na kisera kuhakikisha kwamba haki za wananchi wale zinalindwa na ucheleweshwaji upungue ili wananchi waweze kunufaika na zile fidia ambazo wanazipata kutoka katika ardhi yao?
Mheshimiwa Ndugulile, hilo ni tatizo la maeneo mengi au ni kwako Kigamboni?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeliuliza ni swala la kisera tu, ni swala la uwekezaji vis-a-vis kulinda haki za wananchi ambao maeneo yao yanatwaliwa kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya madini.
Sawa, sasa kwa sababu maeneo yanatwaliwa sehemu nyingi, hii changamoto ipo maeneo mengine au ipo kwako tu Kigamboni? Maana kama ipo kwako tu peke yake sio swala la kisera hilo. Hatuwezi kutunga sera kwa ajili ya Kigamboni peke yake. Kwa hiyo nadhani umenielewa hoja yangu. Mheshimiwa, nakupa tena nafasi, usiwe na wasiwasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimetolea study case ya kwangu Kigamboni. Kwa hiyo kama, lakini nadhani Mheshimiwa Waziri amelielewa.
Sasa kama ni hivyo, kama ni hoja ya Kigamboni inabidi liulizwe kama swali ili ujibiwe mahususi kuhusu huko, kwa sababu kama ni sera kwamba nchi itatunga sera kwa ajili ya Kigamboni peke yake itakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo utauliza kama swali ili serikali ikupatie majibu mahususi kwa ajili ya wananchi wako wa Kigamboni. Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni pamoja na sheria ambayo inaruhusu GST kufanya utafiti, tumefanya marekebisho ya sheria ili kuiongezea wizara nguvu ya kunyang'anya leseni kwa wawekezaji ambao wamehodhi maeneo kwa muda mrefu lakini hawajafanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua toka kwa serikali hilo limetekelezwa kwa kiwango gani, na kama wizara wanaweza kutupa mifano miwili mitatu ambayo inaonyesha utekelezaji wa sera hii ambayo tuliitungia sheria, na hususani kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma kama moja katika case study ambazo wizara inataka waonyeshe utekelezaji wake. Asante.
Waheshimiwa wabunge, yakishaanza maeneo mahususi kwa kanuni zetu inanipa wasiwasi kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kanuni hii lazima usimame kwenye jambo la kisera. Sasa likiwa ni jambo moja inakuwa kidogo mtihani. Ukishaanza hususani kwenye jimbo langu, ukishaanza hususani barabara ya kutoka hapa na pale, inakuwa kidogo mtihani. Lakini Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mhagama.
Kwanza ni kweli kwamba sheria inatoa masharti. Mtu akipewa leseni toka amepewa anapewa muda maalum kwamba baada ya muda fulani anatarajiwa au ameanza kuendeleza eneo hilo. Kama hakuendeleza basi walau atoe taarifa kwa nini hakuwahi kuendeleza. Na kwa hiyo yako maeneo mengi sana ambayo yalikuwa hayajaendelezwa na ambayo Tume ya Madini kwa kutumia sheria hiyo imeshayafuta, na tulishafuta zaidi ya leseni 5,000 za aina mbalimbali ambazo watu walikuwa hawaendelezi. Sasa kwa umahususi huo huo kwamba yako maeneo ambayo labda yaliingiwa na mikataba kabisa ambayo inatufunga, kwa lazima uangalie pia na upande huo wa pili ili usije ukasababisha kupelekana mahakamani na kuchukua muda mwingi badala ya kujadiliana na kuyamaliza. Kwa hiyo hilo alilolisema Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara tunalifanyia kazi na tumeshafuta leseni nyingi na tunaendelea hata huko kwenye makaa ya mawe tunaendelea na zoezi hilo.
Mheshimiwa Mhagama anaona ameketi, kwa hiyo ameridhika na majibu yaliyotolewa na serikali. Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi. Waheshimiwa wabunge, tutaendelea mpaka tutakapomaliza kazi ya kupitisha haya mafungu, kwa sababu kanuni zetu zinataka hivyo. Tukishaingia kwenye hatua ambayo lazima tufanye maamuzi, lazima tumalize hilo jambo. Mheshimiwa Vedastus Manyinyi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Ukiangalia leo unapozungumza wachimbaji wadogo, waheshimiwa wabunge wengi humu wamezungumza kwamba na wao ni baadhi ya wachimbaji, lakini wako kwenye kundi la wachimbaji wadogo. Sasa wale wachimbaji wadogo wako aina mbili. Wako hao ambao tayari serikali imewawekea mazingira ya kuweza hata kupata mikopo, lakini wako wale wachimbaji wale wanaotumia tindo, wale wadogo kabisa ambao wanahangaika sana. Sasa hao, Mheshimiwa Waziri amesema vizuri kwamba STAMICO wamenunua mitambo mitano ambayo wanachimbia kwa gharama nafuu, lakini wale wanahitaji tuwatafutie maeneo, tuwapimie na tuone namna ambavyo wao moja kwa moja watachimba. Sasa mimi nilidhani ni vizuri wizara kwa maana ya STAMICO, kupitia STAMICO ingeweka kurugenzi ambazo zinashughulika na hao moja kwa moja kuliko hali ilivyo sasa, ambayo nadhani itawasaidia vizuri zaidi ili wachimbaji wadogo nao waweze kuendelea.
Mheshimiwa Waziri, nadhani huo ulikuwa ni ushauri. Kwa hiyo nyinyi uchukueni huo ushauri uliotolewa. Nadhani hoja ya Mheshimiwa mbunge hapo ni kwamba kuna wachimbaji wadogo alafu kuna wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo wale wadogo wa wachimbaji wadogo muangalie namna ya kulifanyia kazi. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nipate ufafanuzi na commitment ya wizara kwamba katika zoezi la kutoa maeneo ya wananchi ili kuendeleza uchimbaji, kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu maeneo mengi tu. Ukija, amezungumza mheshimiwa wa Kigamboni hapa, najua kule Mbogo lipo, Chunya kuna malalamiko, pale Bunda kuna malalamiko, na maeneo mengine. Ni hoja ambayo ipo ya muda mrefu. Kwa hiyo ningeomba nijue commitment ya mheshimiwa kwamba wanapokuwa wanachukua maeneo ya watu kwa muda mrefu bila kulipa fidia na uwekezaji unaendelea, unatengeneza migogoro katika maeneo yale. Nini msimamo wa serikali katika jambo hili? Kutoa maeneo kwa wakati, kuwalipa fidia kwa wakati na kutengeneza mahusiano ili uchimbaji uendelee vizuri zaidi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sawa. Sasa ili kutenda haki, naona hapo tumepata mifano ya hoja ya Mheshimiwa Ndugulile kutoka kwenye maeneo mengine. Kwa hivyo hoja hii ili kutenda haki ilikuwa ni ya Mheshimiwa Ndugulile. Sasa Mheshimiwa Ndugulile, nikupe nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani Mheshimiwa Waitara ameiweka vizuri. Sina maneno mengine ya ziada kuiongeza katika hilo. Tunaomba ridhaa ya kiti chako ili tuweze kupata majibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu yoyote akipewa leseni kuna hatua za kufuata. Hatua ya kwanza, lazima aende kwenye eneo husika Lakini hatua ya pili kwenda kutambua yale maeneo, atafute mtu amfanyie uthamini, akishakumaliza kufanya uthamini kisha alipe fidia ndo aanze uchimbaji. Huo ndio utaratibu. Sasa yako maeneo mengine ambayo unakuta mtu amefanya uthamini mpaka muda umepita. Ni kazi yetu sisi Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Ardhi kuwakumbusha wale wawekezaji wote kwamba hili jambo ni lazima lifate work plan ambayo wametuwasilishia. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu kamati hii kwamba utaratibu upo. Ni wajibu wetu sisi kama wizara pamoja na Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba zile valuation zinazofanywa basi zinatekelezwa kwa wakati kwa mujibu wa plani waliotuwekea. Kwa hiyo ndio maana utaona maeneo mengi ambayo yana leseni tumetoa, taratibu za kulipa zinaendelea, isipokuwa kuna case by case ambako labda mwekezaji amekutana na resistance ya watu wenye ardhi na hivyo na yeye anachelewa kwa sababu hizo. Lakini kusema kwamba kuna mtu anaweza kutoa eneo tu akaanza kuchimba bila kulipa fidia, sheria hairuhusu. Na tunacho kifungu maalum ambacho tumekirekebisha hapa kwamba ni lazima apate consent ya mwenye ardhi ili aweze kuendelea na uchimbaji.
Sasa yule mwenye ardhi ikishajulikana pale kwake kuna madini fulani, anaweza kuendeleza hilo eneo? Manake nadhani ndio hoja Mheshimiwa Waitara. Yaani hilo eneo huyu mwekezaji imeshaonekana kwamba pale kuna madini, lakini ni eneo lake, fidia hajalipwa na huyo, yani lipo tu hilo eneo, kwa sababu akiendeleza sasa fidia itakuwa kwamba tulishafanya utafiti, wakati tukifanya utafiti nyumba yako ilifika hapa, sasa umekamilisha, kwa hiyo ulikuwa unajua maana yake tutalipa mpaka hapa. Nadhani ndio hoja hiyo kwamba yani watu wakishaambiwa haya maeneo hauruhusiwi kuendeleza, hawapewi ile fidia kwa wakati. Nadhani ndio hoja iliyopo. Sasa kwa maelezo uliyoyatoa ni kana kwamba hilo halipo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunaenda kwenye umahususi kwa maana ya maeneo aliyoyataja Mheshimiwa Waitara ya Komarera na Nyabichune na maeneo mengine. Yale yalikuwa ni maeneo ambayo mwanzo mgodi uliyahitaji, baadaye walivyokuja kufanya modeling mpya wakayaacha nje kwamba hawayahitaji. Sasa wale wananchi ulikuwa umeshawatumainisha kwamba utawalipa hiyo ardhi huihitaji, unafanyaje? Ndio tumekubaliana sasa kwamba hawa watu watalipwa ex gratia kama kifuta machozi cha asilimia fulani, na tumepeleka timu kule, Chifu Varua pamoja na watu wa halmashauri wameshakubaliana. Imani yangu ni kwamba kama mwezi wa 6 hautaisha, wale watu wa Nyabichune na maeneo ya Komorera watakuwa wamelipwa kile kifuta jasho ambacho walikuwa wanasubiri kulipwa.
Kwa hivyo wanalipwa na ardhi yao wanarejeshewa. Aya, asante sana. Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu. Oh, Mheshimiwa Waitara, naona umesimama tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kubali maelezo kidogo ya Mheshimiwa Waziri wa Madini. Kuna kesi mbili hapa. Na kwa sababu tunaenda specific, hoja ni kwamba eneo la Nyamichere ndo ambalo walitwaa kwa makubaliano kwamba watalichukua. Baadaye mgodi ukasema haulihitaji, lakini baada unazungumza eneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu mwaka 2012. Hiyo ya kwanza. Eneo la Komarera, Mruambe, Nyabichune, Kewanja ni maeneo ambayo ni ya watu. Mgodi ukasema kuna dhahabu, tunahitaji eneo hili, alafu Wizara ya Ardhi ikapeleka tathmini, wakatofautiana. Kwa hawajalipwa mpaka leo. Hiyo timu anayozungumza Mheshimiwa Waziri sijui. Wale wananchi hawajui. Ndio unaona kwamba kila siku akija mwanasiasa hapa anaitumia kama sehemu ya ajenda. Kwa hiyo mwenyekiti, commitment ya Mheshimiwa Waziri kwamba kama anavyoahidi kweli, hayo watu wanasikiliza sasa hivi bunge hili. Ni kweli kwamba wamefanya tathmini, watalipwa fedha yao, na kama hawalipwi, je, warudishiwe maeneo waendeleze wenyewe?
Mheshimiwa Waitara, yani hapa ulipofikia kwenye maelezo yako haya ya ngazi ya pili ndio yanatuondoa kabisa kwenye kanuni hii ambayo inataka ufafanuzi wa aina fulani, kwa sababu hayo ni mahususi, lazima waziri aje nayo kama maelezo mahususi kwa ajili ya maeneo husika. Yeye ametoa ufafanuzi wa sera inasemaje kuhusu mambo kama hayo. Ndio maana na mimi niliongezea hapo maswali kwamba majibu yake yakoje kwenye maeneo kama hayo. Lakini sasa ukishaenda kwenye mahususi lazima akuletee majibu mahususi, na ili asikuambie majibu ambayo hayana uhakika, itabidi aidha mtafutane ama ulete swali ili Mheshimiwa Waziri apate nafasi ya kukujibu kwa ajili ya hayo maeneo ambayo yamecheleweshewa hiyo fidia. Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu.
Mheshimiwa Katibu, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, sorry, Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mimi nataka kupata ufafanuzi juu ya swala la kisera ambalo linahusiana na cyanide na mercury. Kwa maana moja kubwa, ili matumizi ya cyanide yafanyike, manake unahitaji kukusanya raw material kwa muda mrefu sana, sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka ndio utumie cyanide kukusanya, kupata zile dhahabu. Sasa kwa hawa wachimbaji wadogo wadogo ambao wao wanafanya kazi kila siku ziendazo kwa Mungu kwa kutumia mercury, nataka waziri anifafanulie, je, wale watasaidiwaje ili waweze kutafuta mkate wao wa kila siku badala ya kuzuia hiyo zebaki? Asante.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kupitia ofisi ya Makamu wa Rais tumesaini mkataba wa Minamata wa kupiga marufuku matumizi ya zebaki kwenye uchenjuaji madini, na lilikuja azimio hapa na tukalipitisha, lakini tumeweka phases kwa kuwa tunajua uwezo wetu wa watu wetu kutumia teknolojia nyingine kufanya uchenjuaji mdogo mdogo bado ni ndogo sana. Na kwa hiyo ziko teknolojia nyingi ambazo zimetumika. Kule Chunya tumekuta kuna wachimbaji wanatumia shaking table, hawatumii cyanide wala kemikali yoyote, ni maji na shaking table, wana extract dhahabu wanaipata. Sasa kwamba tunawasaidiaje ndiyo kazi ambayo tunaendelea nayo. Idara yetu ya mazingira pamoja na ofisi ya makamu wa rais tunashirikiana nao kwa pamoja kuendelea kutoa elimu kwa wachimbaji wetu juu ya teknolojia mpya. Ni jambo jipya ambalo wachimbaji walishazoea mercury kwa muda mrefu kuwahamisha, tunakwenda nalo kwa awamu. Ndio maana hatukukurupuka kusema kuanzia kesho hakuna matumizi ya cyanide, lakini lazima tufahamu kwamba sisi ni signatory wa mikataba hii ya kimataifa, ni lazima tuondoe matumizi ya zebaki kwenye uchimbaji wa madini.
Haya, Mheshimiwa Zidadu Kungu naona ameketi, kwa hivyo ameridhika na ufafanuzi. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru na mimi naomba ufafanuzi, maelezo na utayari wa serikali kwenye kutekeleza sheria mahususi, sheria muhimu zinazohusiana na sekta ya madini, especially rasilimali na maliasili za nchi yetu, hususan sheria namba 6 ya mwaka 2017 inahusiana na inayoitwa The Natural Wealth and Resources Contract Review and Renegotiation of Unconscionable Terms, Mheshimiwa Mwenyekiti, number 6 of 2017, ambayo inalipa nguvu bunge hili katika kufuatilia kujua mikataba na makubaliano yanayoingiwa na serikali kuhusiana na rasilimali zetu na maliasili zetu za nchi yetu. Hususan Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu, sehemu ya pili ambayo inaipa nguvu bunge hili, kifungu cha 4 na kifungu cha 5 ambazo ndio mahususi kabisa vinahitaji nguvu, nani bunge hili lipewe nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inajua kilichojadiliwa. Ukiniruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 4, kifungu kidogo cha kwanza, for effective performance of oversight and advisory function stipulated under Article 63(2) of the Constitution of National Assembly may review any agreement or arrangement made by the government relating to the natural wealth and resources, ambao sasa ndo hiki kinalipa nguvu bunge hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika procedure za kureview kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza, all agreement or arrangement on natural wealth and resources may be made by the government, sorry, shall within 60 days of within 60 sitting days of the National Assembly next to the following, the making of such agreements or arrangement be reported to the National Assembly. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku ya 7 ya kazi tangu tarehe 17 tulivyoingia mikataba mipya ya mwezi Aprili, lakini mpaka leo bado hatujaletewa hiyo kama ambavyo kifungu hiki cha 5 kifungu kidogo kinavyotaka cha sheria kinavyotaka tuletewe. Kwa hiyo niombe utayari, kujua utayari wa serikali na ufafanuzi wa serikali ni lini sasa, kwa sababu tuko within time, ni lini wataleta sasa ili tujadili, ili baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiniruhusu, kifungu cha 6 kinataka tukikubaliana hapa within 30 days bunge hili lifanye maazimio ya kuletewa mikataba hii mipya ambayo ni ya juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Hebu msaidizi niletee ile sheria siko nayo hapa mbele.
Niletee hiyo sheria na vifungu alivyosoma mheshimiwa hapo. Sasa hili la Mheshimiwa Hanje tutalirejea muda mfupi, maana siwezi kusema ufafanuzi utoke kabla mimi mwenyewe sijaelewa vizuri hapa mbele. Nitampa nafasi Mheshimiwa Kwagilwa Ruben, anataka naye ufafanuzi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uelekeo wa sera yetu kwenye madini ni jambo linalohusu local content ambayo hata hivyo imetungiwa sheria kwa maana ya kanuni, the Mining Local Content Regulations 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinatutaka wachimbaji wetu wanapochimba madini yao, mathalan madini ya viwandani, wanapoyapeleka viwandani kuyauza, kuwepo na bei elekezi na zisimamiwe na serikali kuhakikisha kwamba gharama ambayo mchimbaji ametumia kuchimba ndio gharama hizo na faida kidogo anayopata akiuza kiwandani, serikali isimamie. Lakini vile vile inataka kuwepo na mkataba kati ya mchimbaji anaye supply kiwandani na kiwanda. Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti halifanyiki, kama ambavyo lile la usimamizi wa bei halifanyiki. Lakini si tu hivyo, sheria ile na sera hii inataka kwamba kama kuna madini yanayohitajika kiwandani na yanapatikana ndani ya nchi, basi yatumike kwanza hayo kabla ya mtu kuopti kuagiza nje ya nchi. Na hiyo ina sababu zake nyingi sana kwa nini tuliiweka hivyo. Jambo hilo pia halifanyiki. Tatoa mfano mmoja. Hivi sasa kumekuwa na uagizaji wa kopa slali, ili hali tunazo gypsum kule Handeni na maeneo mengine ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, udhaifu wote huu wa kuyasimamia haya ni kwa sababu mlezi wa wachimbaji wadogo ni STAMICO, na pale STAMICO wachimbaji wadogo wanasimamiwa tu na meneja. Nilikuwa nataka ufafanuzi, kwa nini tusiwe na kurugenzi kama ambavyo kuna kurugenzi nyingine? Kwa nini pale STAMICO kusiwe na kurugenzi kwa ukubwa wake ili iweze kushirikiana na wizara nyingine ambazo zinashabihiana katika kuwalea hawa wachimbaji wadogo? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani ni ushauri mzuri na tunaupokea. Tunaomba tupewe tu muda tuufanyie kazi.
Haya, asante sana.